Sababu tumesema ni maneno. Kuna swala la changamoto kuhusiana na eneo letu la soko. Tumesikia tu kwamba kuna utaratibu wa kufanyishwa kujengwa soko la kisasa hapa, na hatujui mpaka sasa hivi taratibu zimefikiaje, lakini kuna mpango wa muda mfupi na muda mrefu. Wakati tunasubiri hilo, serikali wanalifanyia kazi. Tuna tatizo kwenye maeneo yetu ya soko ni kwamba kuna uharibifu mkubwa, yaani kuna changamoto ambazo kuwa inasababisha mpaka soko sio zuri. Na tukimaliza hapa tutakupitisha sehemu fulani, kama huko na kuona kina mama na wachuuzi wanafanya shughuli zao, ni sehemu ambayo kwa zimeharibika kabisa, hata sehemu ya kupiga deki haiwezekani. Kwa hiyo kwa hili pia naomba tufikishie kwa sehemu husika, kama kutakuwa na uwezekano wa kufanya ukarabati kwa muda wakati tunasubiria lile jambo kubwa. Lakini pia jingine, tuna malalamiko kama wavuvi na wadau wa sekta ya uvuvi na wafanyabiashara wote kwa jumla. Tunasikia tu kwamba tuna mikopo ya kina mama, ya vijana na kina nani, lakini sisi kama sisi kiukweli hatujaiona na hatujui kwa nini haitufikii. Kwa hiyo mstahiki, nafikiri wewe pia ni mmoja wapo wa kufikishia sehemu husika malalamiko haya au changamoto hizi. Jingine tumesema ni neno, ikiwa kama diwani wetu na mstahiki, kuna changamoto ambayo kwa inahusisha kata yetu ya Msasani. Kuna mifereji imejengwa, lakini mifereji kikweli haifanyi kazi inavyopaswa. Wewe mwenyewe ni shuhuda. Endapo kutakuwa kuna nyesha mvua ya lisali moja tu, huku fika huku kutoka Mikoroshini kufika huku kumekuwa kama kisiwani. Hii njia hapa inakuwa haipitiki kabisa. Na hata hii njia ambayo kwa watoto wa shule wanapita pia ni vile vile inakuwa haipitiki. Kwa hiyo kinyesha mvua dakika 10 20 tu huku imekuwa kisiwani. Kwa hiyo na hili nalo pia nafikiri ulichukue na ujue kwamba kuna changamoto hiyo. Lakini jingine pia hapa unaona wote hawa ni wadau wa sekta ya uvuvi, lakini pia ni wakazi wako wa eneo la kata ya Msasani. Hapa tunapo hapa kuna watu wanakaa Mikoroshini, wanakaa Mikocheni, wengine wanakaa sehemu nyingine tofauti, lakini sisi wote tunasema ni watu wa soko la Msasani. Sasa hili naomba nikufikishie sababu.
Lakini tukirudi kwenye masuala yale ya msingi, swala la uvuvi haramu bado ni tatizo kubwa. Lakini kwanza tujipongeze kwa sababu manispaa ya Kinondoni sasa tuna boti yetu, lakini inahitaji matengenezo kidogo. Na mimi niwaahidi leo nakwenda kuitengeneza ile boti, ili boti ile sasa ya manispaa ya Kinondoni iwe inapiga patrol na tukomeshe hili swala la uvuvi haramu. Kwa hiyo boti tunayo, inahitaji matengenezo, tutayakamilisha na maafisa wetu wako imara, patrol itapigwa ya uhakika na tutakuwa manispaa ya mfano kwa sababu tuna boti yetu, na tutahakikisha sisi tutakuwa wa kwanza kukomesha hili swala la uvuvi haramu. Lakini kuna swala la mikopo ya wanawake na vijana. Naenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Vijana naona wako wengi hapa. Kule manispaa kuna zaidi ya bilioni 3 zimekaa pale kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu. Ziko kwa ajili yenu. Sasa hakuna sababu kwa nini msipate. Fedha zile zipo na mimi ndo msimamizi mkuu wa zile fedha. Kwa hiyo mimi nawatia moyo. Ofisi ya mtendaji wa kata hapo mtamkuta wa maendeleo, afisa uvuvi, hebu waunganishe vijana, waunganishe kina mama, na kama kuna walemavu hebu waunganishe na afisa maendeleo wa kata, awaelekeze, awape namna ya kuomba, namna ya kuweka vikundi. Fedha zile zipo kwa ajili yenu, tunazitenga kwa ajili yenu nyinyi. Ndiyo dhana ya Mheshimiwa Rais. Tunatenga fungu la makusanyo yetu ya ndani kwa 10% ili nyinyi tuwaendeleze kiuchumi. Sasa nyinyi maeneo ya kufanya ujasiriamali hapo mnahitaji nguvu, na ndio maana mikopo ile inaitwa ya wajasiriamali wadogo wadogo.
Kwa hiyo nyinyi tayari mna mwelekeo wa biashara nzuri. Ile hela inatakiwa iongeze nguvu ili sasa muweze kwenda hatua nyingine. Itafika hatua unataka hela nyingi zaidi, unaenda benki na mbali na mbali zaidi. Lakini fedha ile ipo, mnajiunga kwenye kikundi, mnapata ile fedha. Mkiwa watu 10 mnaweza mkapata mpaka milioni 10. Mkiwa watu 20 mnaweza mkapata mpaka milioni 20. Lakini mkiwa na andiko zuri linalohusu mambo kama ya viwanda vidogo, mnaweza mkapata hata milioni 50. Fedha zipo, ni nyinyi namna ya kuzifuata kule na kufuata masharti, kwa sababu zile fedha zinatoka kisheria, zimetungwa na sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa lazima kuwa makini kufuata zile sheria, lakini fedha zinatoka. Mwezi uliopita tumetoa fedha kwa watu karibia 800 na kuna wengine 400 wanasubiri, tunaenda kwa zamu tunatoa. Januari tunatoa tena. Kwa hiyo unapoomba mapema unaingizwa kwenye mchakato, fedha zinatoka. Nadhani hilo mmenielewa. Kuhusu swala la mifereji kwa wale wana Msasani, mwaka huu target yetu ilikuwa ni kuhangaika na mifereji, lakini kuhangaika pia na soko la wenzetu lile la bonde la mpunga pale. Kwa hiyo tuna changamoto moja ya soko hili, kwa sababu ndoto yangu mimi soko hili liwe la kimataifa. Shida tu kuna michakato ya kitaalamu ambayo inachelewesha kidogo, ambayo kama mnajua kuna feasibility study, kuna andiko lazima liandikwe ili kuwa na plani ya uhakika. Kwa hiyo iliko hatua ya mwisho sana na inafadhiliwa na World Bank ile andiko. Ili tukishachukua ile andiko sasa wawekezaji wanakuja au ni sisi wenyewe tunaangukia kama andiko linavyotaka. Kwa hiyo soko la Msasani ni soko ambalo linatakiwa kuwa ni soko la kimataifa, sio la kawaida. Na kama mnavyojua kuna dalili zote la wenzetu kule Ilala mambo yasiyo mazuri sana. Kwa hiyo soko hili mwelekeo wake ni mkubwa sana. Ndio maana nasema hapa mmekaa kwenye mgodi wa dhahabu. Soko hili lazima mlishikilie vizuri. Soko hili litakuja kuwa soko kubwa na tegemeo kwa watu wengi sana. Kwa hiyo mipango ile inakwenda, lakini na mipango ya muda mfupi tutaiangalia. Na ule mpango sio wa muda mrefu. Mpango ule uko mwishoni kabisa kwa ajili ya kutengeneza soko la kisasa kabisa. Lakini hata muonekano ubadilike vipi, nyinyi ni sehemu ya hiyo mipango yote mipya inayokuja. Kwa hiyo majengo yanaweza yakabadilika, vifaa vikabadilika, kukawa na mafriji, kukawa na soko zuri sana, lakini mwisho wa siku watendaji wakuu ni nyinyi. Kwa hiyo ni nyinyi namna gani ya kuboresha vifaa vyenu, ni nyinyi namna gani ya kuwafanya tukaweza kutumia fursa hiyo vizuri zaidi. Tutakwenda tunaelimishana tunavyokwenda, lakini naamini kabla mimi sijatoka madarakani soko hili litakuwa mbioni kumalizika au likiwa katikati kujengwa, na soko hili likiwa la kimataifa kabisa. Hilo tutashikamana pamoja. Lakini nimefurahi sana kuona msemo wetu wa mwaka huu, mvuvi na uchumi. Mvuvi na uchumi ndio tunakotaka kuelekea huko. Kila tunachokifanya sasa hivi, kama rais wetu anapotuambia, tuhakikishe tunagusa uchumi zaidi, na lazima tuone namna gani tunaongeza thamani ya vitu vyetu ili kupata thamani na fedha zaidi kutokana na shughuli tunazozifanya. Kwa hiyo lazima tuendelee na midahalo kuona tunawasaidiaje kivifaa, tunawasaidiaje ili tuweze kuongeza ufanisi katika uvuaji wa hawa samaki.
Kwamba lazima tuone kwamba tunajua kwamba samaki idadi ya samaki wanaovuliwa mwaka hadi mwaka inapungua. Sababu mojawapo ni matumizi ya mbinu haribifu za uvuvi. Kwa hiyo sasa siku kama hii sisi kama wavuvi inatukumbusha kwamba lazima tubadilike. Tubadilike kwa maana kwamba tuhakikishe kwamba samaki wetu tunawavua kwa njia endelevu.
Na maanake kwamba kila na vizazi vijavyo viweze kufaidi. Hiyo ndiyo dhana kubwa ya mashindano haya. Lakini vile vile